Zawadi gani mimi
Nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu.
ila o zawadi gani
Zawadi gani mimi
nasema Baba
nitamtolea Bwana wangu
ila
ila roho yangu tu.
o Baba pokea
Pokea sifa hizi Bwana,
o tena
tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
uzi pia o Baba pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
o tena uzi pia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako karibu kwenye nyumba ya Mungu. Mwambie tena karibu kwenye nyumba ya Mungu. Ule chakula cha kiroho. Mwambie ule chakula cha kiroho. Naomba niangalie. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Na kuna chakula cha mwili kawaida ambacho unakula, lakini neno la Mungu ni chakula cha nini? Cha kiroho. Na roho yako inapokula chakula ambalo ni neno la Mungu, ikizidi kuimarika, ikizidi kukua, kuna mambo ambayo utashangaa yanakutokea tu bila kujua. Kwa hiyo neno linalofundishwa ninaomba uliweke moyoni. Maandiko unayopewa rudi nyumbani kayarudie, ndio unajenga msingi wa neno la Mungu. Yeye ametuambia na amesema kwenye Biblia Takatifu, neno langu likikaa kwako, omba kitu chochote nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini tuko kanisani? Tuko kanisani kwa sababu tumekuja kukutana na uso wa Yesu Kristo. Tumekuja kukutana na uso wa Mungu Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema msiache kukusanyika. Ninaomba Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Leo ni siku njema ambayo Mungu ameiandaa ili tuweze kula chakula cha kiroho. Mpige Yesu makofi. Mimi nilikuwa nasafisha njia, namwita mtumishi wa Mungu ambaye ametuma kwetu leo ili amepewa neno, lakini neno hili ni baraka. Utakapolichukua, milango ya maisha yako, milango ya njia zako zitafunguka, utamwona Bwana. Hebu mpigie Yesu makofi. Mtumishi wa Mungu, karibu. Mungu akubariki na baraka za Bwana ziwe kwako. Damu ya Yesu ikufunike.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Karibu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Wangapi walikuwepo Jumatano? Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa tena siku ya leo tuweze kumalizia ile maombi yetu ambayo tulikuwa nayo katika mafundisho ya kutoa sadaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya ndugu zangu. Amen. Sasa leo tunaingia kwenye aina za sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ziko aina nyingi za sadaka. Nilizungumza habari ya fungu la 10 ambayo limeandikwa katika Malaki sura ya 3, ambayo inafungua madirisha ya mbinguni Mwagia baraka. Tuache sasa fungu la kumi kwanza, tuje kwenye sadaka. Sadaka ziko za aina mbalimbali. Sadaka ya kwanza kabisa niizungumzie, tunaipata katika Warumi 12 mstari wa kwanza. Hiyo ndiyo sadaka ya kwanza ambayo nitakusaidia kuielewa vizuri.
Imeandikwa, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Imeandikwa, ndugu zangu, na wasii
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ya kwanza ni wewe mwenyewe kujitoa kwa Mungu kama dhabihu, kama sadaka. Wewe ndio sadaka ya kwanza ambayo Mungu ataitaka mbele ya madhabahu kabla ya sadaka nyingine yoyote. Kwa sababu gani? Unapojitoa mbele za Mungu kama sadaka, tunaweza kuyafisha matendo ya mwili ili kuwezesha mwili kutenda cha Mungu. Bwana asifiwe. Yaani huwezi kutenda cha Mungu wewe kabla hujautoa mwili wako mwenyewe na nafsi yako mwenyewe kwa Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa. Tupo ndugu zangu, mwili wako na nafsi yako lazima ije madhabahuni iteketee kama dhabihu. Unajua dhabihu maana yake nini? Kama wewe umeshawahi kuchoma nyama kule nyumbani, unaweka kile kichanja, alafu unaweka nyama inaunguzwa, inaungua, inateketea. Ndivyo Mungu anataka wewe uwe pale kama dhabihu, uteketezwe, mambo yako ya kale yafichwe, uweze kutenda cha Mungu. Haleluya! Hilo ni la kwanza. Sadaka ya kwanza nimesema ni ya kujitoa mwenyewe mbele za Mungu. Tusome Warumi 6:13. Warumi 6:13 naelezea aina za sadaka. Sadaka imeandikwa.
Imeandikwa, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Amina. Tutoe viungo vyetu kwa Mungu vitumike kama silaha za haki, kwa sababu ni muda mrefu vimetumika kama silaha za udhalimu. Lakini unapojitoa, Mungu anakupa neema sasa ya kuweza kuwa mtu wa haki. Umejikabidhi viungo vyako vyote, kama ni mikono umempa, kama ni miguu umempa, kama ni kichwa umempa, viungo vyote vinakuwa mali ya Mungu. Hata ule udhaifu mwingine unasema unajua ni udhaifu wangu, unakuwa haupo kwa sababu unatiwa nguvu na Roho Mtakatifu ya kuweza kushinda. Matamanio mengine yanashindwa kwa sababu Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Zile tabia zingine zote ambazo ulikuwa unaona ngumu kuziacha, unapojitoa wewe kuwa dhabihu, nataka nikwambie rafiki mpenzi, utawezeshwa. Hakuna udhaifu kwa Roho Mtakatifu kujitoa mbele za Mungu. Tusome tena Ibrania 9:14.
Waebrania 9:14.
Ndiyo imeandikwa.
Imeandikwa, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Amina. Kumbe hata katika kumwabudu Mungu aliye hai, kumsifu Mungu aliye hai, ukishafanyika kuwa dhabihu, mambo yote yanateleza, kwa sababu unakuwa sio wewe tena, anakuwa Kristo ndani yako. Ndipo pale Paulo aliposema sio mimi nayeishi, ni Kristo ndani yangu. Haleluya! Unakuwa sio wewe tena. Hapo mahali ni Yesu mwenyewe anaumbika ndani yako, anatawala ndani yako, anatenda ndani yako. Kwa hiyo hata maneno yako yanakolea munyu, kwa sababu anayeongea ni yeye, ameshaumbika ndani.
Yesu asifiwe. Sadaka nyingine ni sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani hii huwa inatolewa kabla au baada ya kutendewa jambo na Mungu. Unakuja madhabahuni, unamshukuru Mungu kwa sadaka yako katika viwango ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa amekuongoza kuvitoa. Sisi wengine tunatoaga sadaka kabla Mungu hajatenda na kushukuru, kwa sababu Mungu, ninaamini hili umelitenda na sadaka yangu Baba ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachukua staili hiyo au unaweza kuchukua staili ya kusubiri kama Tomaso mpaka uone kwamba kama nilikuwa sina mtoto nimepata mtoto, ndio nije mbele za Mungu nimshukuru. Lakini shukrani njema ni ile unamtolea Mungu katika maombi kwa kuamini kwamba Mungu umetenda na kushukuru, na sadaka yako unaitoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anamfufua Lazaro, kabla Lazaro hajafufuka alimwambia Baba nakushukuru, kabla tendo la ufufuo halijatokea. Alimshukuru Baba, akasema, Baba, kwa ajili ya watu hawa naomba ujifunue kwamba umenituma. Baba nakushukuru. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukamshukuru Mungu hata kabla hujaona jambo, kwa imani tu. Umeomba jambo lako, unaleta sadaka ya shukrani. Mungu, ninakushukuru kwa sababu naamini kwamba ndoa yangu umeitengeneza. Mungu, nakushukuru kwa sababu watoto wangu wamepata kazi. Mungu, nakushukuru kwa sababu watoto wangu ambao wamekuwa wananisumbua usiku na mchana, Mungu umewasaidia. Hivyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina, amen. Sadaka nyingine ni sadaka ya malimbuko. Mithali 3:9. Sadaka ya malimbuko. Hii ni sadaka ya mwanzo wa kila pato, inaitwa sadaka ya malimbuko. Malimbuko, unatoa vitu vya kwanza, mazao ya kwanza, mshahara wa kwanza, kitu cha kwanza ambacho unakipata unakwenda unamtolea Mungu. Hebu soma ile Mithali 3:9.
Mithali 3:9 imeandikwa, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Ndiyo. Umeona eh? Sadaka nyingine ni sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri. Hii sadaka unaitoa kwa kinywa chako ili Mungu aweze kukutendea jambo. Kwa mfano, Hana alitoa sadaka ya nadhiri mbele za Mungu, akamwambia Mungu, Baba, mimi sina mtoto. Penina kila siku ananishambulia mke mwenzangu, lakini Mungu ukinipa mtoto, nitamchukua mtoto huyu nitakutolea wewe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopewa mtoto Samueli, alikwenda madhabahuni akamtoa yule mtoto kama alivyotoa nadhiri yake. Kwa hiyo nadhiri ni kitu ambacho ni sadaka ambayo unaitoa baada ya kuongea na Mungu katika hali ambayo unaona kabisa hiki kitu Mungu, natoa nadhiri yangu, ukinipa mshahara Mungu, kila mwezi nitahakikisha nafanya jambo fulani. Wakati huo unakuwa bado hujapata kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa bado hujakipata, lakini Mungu unapombana mara nyingi kwenye nadhiri, anapenda kukukamilishia ili akuone kama utatoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ni sadaka pia inaitwa sadaka ya nadhiri. Sadaka nyingine ni sadaka ya amani. Hii sadaka ya amani mara nyingi watu huitoa kwa ajili ya mambo, kwa mfano mambo ya amani ya ndoa yako, amani ya nchi, amani. Kwa mfano sasa hivi Ukraine na Russia wanapambana. Unaweza ukachukua sadaka ya amani, haleluya, ukamwambia Baba, kwa ajili ya vita ya Ukraine na Urusi, ninatoa sadaka ya amani, kuwekwa amani katika yale mataifa yanayopigana. Bwana Yesu asifiwe. Amani hata kwenye familia. Kuna familia nyingine zina migogoro mingi, hujui ile amani itapatikanaje kwenye familia. Chukua sadaka ya amani, mwambie Mungu, ninakutolea sadaka hii kwa ajili ya amani ya familia, ugomvi uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa sadaka ya amani. Amani inawezekana pia ukatoa sadaka ya amani kwenye ndoa, kwenye ndoa zenye migogoro, watu hawaelewani, ugomvi wa kila siku, unahitaji amani na hujui utaipataje. Umeomba, umeomba, hebu chukua sadaka ya amani kwa ajili ya ndoa yako, amani kwa ajili ya kazini. Labda kazini kuna Na migogoro mingi, bosi wako ameshindwa kupandisha cheo kwa muda mrefu, hakuna amani, au hampatani na mtu wa bosi wako wa kazi, unaweza kuweka sadaka ya nini? Ya amani, mpatane katika namna ya rohoni. Kuna sadaka nyingine ndogo ndogo ambazo ni sadaka pia ambazo tunaweza kuzitoa pia kama watu wa Mungu. Kuna sadaka kwa ajili ya yatima na wajane, wanahitaji sadaka zetu na masaidiano yetu. Unaweza kuwapa yatima, unaweza kuwapa wajane. Kundi lingine ambalo pia linahitaji kupewa sadaka, kundi dogo, ni kuwatolea watoto sadaka. Ayubu 1 mstari wa 5 imeandikwa.
Imeandikwa Ayubu 1 mstari wa 5.
Ndiyo.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi.
Alisema yumkini. Bwana asifiwe. Anasema Ayubu akatoka akarauka asubuhi, akaenda madhabahuni, akatoa sadaka za kuteketeza mbele za Bwana, akamwambia Mungu, watoto wangu ni wakubwa, wana akili zao, na wengine bado ni wadogo, lakini kuna wengine ambao sijui hata mienendo yao, na yumkini Mungu wamekukosea. Haleluya. Kwa hiyo mimi baba yao ninasogeza sadaka kwa ajili ya watoto wangu, uwakumbuke. Haleluya. Inawezekana mama au baba unapita na watoto wakorofi, watukutu, hawakuelewi, waelewi. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawatolea sadaka watoto mbele za Bwana na kumwambia Mungu, hii sadaka Baba kwa ajili ya mwanangu yule anavuta bangi, kwa ajili ya mwanangu yule hata sijui yuko wapi, kwa ajili ya mwanangu yule ambaye hana kazi, kwa ajili ya watoto ambao hawanitii. Usilalamike mama, hawanisikii, hawanielewi. Umewatolea sadaka kweli, unawaombea, lakini ongeza na sadaka. Tumemaliza aina za sadaka. Maswali mtamuuliza pastor kama yapo, naomba nimwachie baba, baadaye atawajibu. Bwana Yesu asifiwe. Faida za utoaji, kama kuna faida kweli katika kutoa au tunatoa tu bure bure, lakini Mungu anasema iko faida. Tusome Luka 6 mstari wa 38.
Imeandikwa Luka 6 mstari wa 38.
Amina. Ndiyo.
Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Unaona eh? Nilisema siku moja Mungu ni Mungu wa vipimo. Mungu ni Mungu wa TBS. Anasema hivi, kile unachopima ndicho unachopimiwa. Ukipima kidogo unapata kidogo. Ukipima kingi Mungu atakupa kingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi wa Mungu wanataka kupimiwa vikubwa, lakini kutoa vichache. Hiyo sheria, formula hiyo haipo kwenye ufalme wa Mungu. Chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Unataka kuvuna mengi, unataka kupanda machache. Hiyo formula kwenye ufalme wa Mungu haipo. Tusome pointi ya pili. Mungu atakubariki kwa chochote utakachoweka mkono. Kumbukumbu 15 mstari wa 10.
Imeandikwa Kumbukumbu 15 mstari wa 10.
Imeandikwa. Ndiyo.
Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako.
Wala usisikitike. Unapotoa toa. Acha tena kuweka kitu kingine cha kusikitika moyoni. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Ukiwa mtoaji, ngoja nikwambie, kuna watu ambao ni watoaji sana, Mungu hajawapungukiaga. Daudi anasema tokea nikiwa mdogo, sasa hivi mimi ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake wakiomba chakula. Sasa wewe unayekuwa mnyimi wa moyo, watoto wako watakuwa na kiu kila siku, watakuwa na njaa kila siku, kwa sababu wewe huna mkono wa kutoa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe toa, toa kama huna akili nzuri.
Atakachokutendea mpendwa wangu. Pointi nyingine, Mungu atakuongezea ili uwe mkarimu zaidi. Mtu anayetoa anaongezewa. Anasema asiyekuwa nacho ananyang'anywa, aliyekuwa nacho tena anaongezewa. Ndio hapa kwamba unapokuwa mkarimu, Mungu atakupa zaidi, uzidi kuwa mkarimu zaidi. Bwana asifiwe. Wakorinto sura ya 2 mstari wa 9, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10.
Wakorinto wa pili 9 mstari wa 10 imeandikwa, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Bwana asifiwe. Sasa ona maongezeko yanavyokuja. Wewe unaweza kupenda sana maongezeko, lakini maongezeko hayaji kwa mtu asiyepanda, asiyetoa, asiyekuwa na huruma na wengine. Mungu afanye biashara. Lakini kama utakuwa ni mtu wa utoaji, kuna faida kubwa katika utoaji. Pointi nyingine, faida za utoaji. Pointi namba 5 nadhani, unamfurahisha Mungu. Unapotoa Mungu anafurahi. Pointi nyingine, utapewa na kujazwa kila unachohitaji. Wafilipi 4:14-19. Hiyo ni pointi ya mwisho katika faida ya utoaji. Utapewa na kujazwa kila unachohitaji. Mungu atakukumbuka katika utoaji wako. Naomba tusome Wafilipi 4:14-19.
Imeandikwa, lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
Imeandikwa, mlifanya vema. Ndiyo, Paulo huyo.
Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
Mnajua. Ndiyo. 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 Peke yenu Wafilipi.
Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Ndiyo. Ndiyo.
Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele.
Na kuzidi. Umejaa tele.
Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Manukato. Sadaka yenye kibali inayompendeza Mungu. Haleluya. Hiyo ni sadaka yenye kibali inayompendeza Mungu. Katika kutoa kwao, Paulo anasema ni kanisa nyinyi tu wa Filipi ndio mliojitoa kunisaidia, kunisapoti katika kazi ya Mungu. Anasema hiyo ni sadaka yenye harufu nzuri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utamani leo kuwa mtoaji wa vitu, wa mali, wa sadaka, ili sadaka yako iwe ni manukato mbele za Mungu. Na Mungu akifurahi kwa sababu ya manukato, kinachofuata ni kukubariki. Amina. Mungu hata kuacha sadaka ikifika mbele zake kama manukato. Na ndio maana Habeli sadaka yake ilikwenda mbele za Mungu kama nini? Kama manukato. Akasema nimetakabali sadaka ya Habeli. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa hiyo napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Naamini Mungu amekupa kitu. Haleluya. Amen. Basi inamisha kichwa tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tuseme nini mbele zako? Tunakushukuru tena kwa ajili ya jioni ya leo. Mungu umetupa neema, umetupa nafasi ya kukaa mbele za uso wako. Asante kwa kuendelea kutufundisha katika habari ya utoaji wa sadaka na dhabihu mbalimbali. Tunakushukuru Mungu kwa sababu utakwenda kumsaidia kila mmoja. Mungu, tuwe watendaji wa neno wala wasio wasikiaji tu. Baba, jioni ya leo tunasema asante. Endelea Roho Mtakatifu kutupa nguvu na kutusaidia tuyafanye mapenzi yako, na hasa katika utoaji. Mungu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya jioni ya leo. Wasaidie watoto wako kila mmoja, yale maneno yapate kibali katika moyo wake, akaweze kuyatendea kazi katika jina la Yesu. Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Naomba Mungu akubariki sana. Nilikuwa naomba ni vizuri yani tutende haki. Mwenye swali uliza swali lako vizuri kabisa tuweze kujibu, tuweze kukusaidia. Nyosha mkono wako, uliza swali lako. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Nimesikia Ayubu alikuwa ni mwenye haki, alafu watoto wake alikuwa anawatolea sadaka.
Ndio,
Sasa wakati umekuja ule upepo mkali, nyumba ilipobomoka, wale watoto walikufa pale, ilikuwa kwaje?
ndio. Mungu akubariki. Tumpigie mama makofi. Hivi Ayubu alikuwa anawatolea watoto wake sadaka, lakini upepo ulipokuja nyumba ikadondoka na watoto wakafa. Mama, ninaomba nikupe siri moja kubwa sana. Kwenye simu yangu nimeulizwa maswali zaidi ya 40, wananiuliza kwa nini TB Joshua amekufa. Kibibilia ukisoma Yohana ameongea maneno akakamatwa na baadaye akawekwa gerezani, na Yesu yupo, lakini kuna wakati muda wako unapofika. Mfano sasa, anauliza mama, nisiende mbali, watoto wa Ayubu. Inawezekana Mungu aliamua kuwachukua kuwapeleka mbinguni, kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa, miili yetu hatuwezi kwenda nayo wapi? Mbinguni. Unaiacha hapa. Unaweza ukaondoka leo mama, ukaenda mbinguni ukakutana na watoto wa Ayubu wako mbinguni, roho zao. Tumpigie Yesu makofi. Kwa hiyo mama, Mungu anatuchukua kwa staili mbalimbali kwenda mbinguni. Staili, kila mtu na staili yake. Amena, amena, amena.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, nashukuru sana kwa somo hili la utoaji.
Ndio,
Nashukuru sana kwa mchungaji ambaye ametulisha neno hili.
ndio,
Na kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, wengine huwa tunapenda kutoa, lakini katika utoaji huo huo tunapigwa.
ndio. Tunapigwa, yaani unatoa unapigwa. Ehe, ehe,
Yaani unamsaidia mtu alafu unapata mashambulizi.
ndio.
Sasa sijui tunakuwa tunakosea wapi baba.
Mungu akubariki. Tumpigie Yesu makofi. Katika maswali yaliyowahi kuulizwa Tanzania yaliyo magumu ni hili. Hili ndio swali gumu, kwamba mimi sina tatizo, ninaweza nikakuona una matatizo nikaja kukubariki, lakini ninapokubariki ninashambuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa swali la mama, siku zote huwa shetani hapendi kuharibiwa vitu vyake. Kuna wengine ni kweli unamsaidia na ana kumbe ile roho ya umaskini amepigwa na mizimu, amepigwa na mapepo. Naomba niwe mwazi hapo nisifiche, maana yamenikuta na ninajua ninachoongea. Sasa wewe unayekwenda kumsaidia, cha kwanza, kama unavyoweza kula chakula, lazima umwombe Mungu. Omba Mungu, Baba, ninakushukuru, ninakwenda kukufadhili wewe, sio mwanadamu. Ninaomba hata sadaka ukitoa mfukoni mwako, nataka kumpa mtu, yuko pale pale, iombee, sema Baba asante, amekuja ana tatizo, ninaomba nimbariki, nimtakase. Na ibariki sadaka hii, naitakasa, na ninaomba kumpa Baba ikamsaidie. Ibariki na kuitakasa. Unapompa umemkabidhi Mungu kwanza, acha tete na Mungu. Sasa watu wengi unajikuta umeamua kumsaidia, wewe mwenyewe bado hujatoka kwenye mikataba, wewe mwenyewe bado unakwenda Moshi mwisho wa mwaka, unabeba beberu, unakwenda makaburini, unachinja, alafu unamsaidia huyu naye ana mashetani ndani, lazima yaungane kufanya kazi. Inawezekana yako ndani yake yanamzuia kutofanikiwa, yanamzuia kutokujenga, yanamzuia kutokuolewa, yanamzuia awe fukara, na wewe unamsaidia. Naomba nikwambie siri iliyo kubwa katika ufalme wa Mungu.
Kila jambo unaloliona linaanzia ulimwengu wa roho, linakuja ulimwengu wa mwili. Hakuna jambo lililowahi kuanzia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Lililoanzia ulimwengu wa mwili ni batili. Jambo lolote ni batili. Mwanadamu ni roho, alikuwa mbinguni. Na mwanadamu ni roho, na alikujua kabla ya kukuweka tumboni mwa nani? Mwa mama yako. Kwa hiyo leo ukiondoka duniani, wewe ni roho, utakuwepo. Lakini Mungu alipoumba hii ardhi, alitamka kuwe na mimea, akatamka kuwe na wanyama. Mnyama hana roho, ana moyo. Wewe imba tu, tutakwenda na ng'ombe zetu, hautamwona ng'ombe mbinguni, anaishia hapo. Mpigie Yesu makofi. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwenda mbali. Mwenye swali aliyeuliza ameulizaje? Aliyeuliza swali mrudishie maiki. Umesemaje kumbariki mtu? Je, naomba kumbariki, Mungu amekufundisha unamfadhili Mungu, lakini kile kitu mkabidhi Mungu kwanza, halafu ndio umpe yule mtu. Ombea, uwe na tabia ya kuombea vitu vyako. Chakula umepika mwenyewe, umeungua mwenyewe, umetoa fedha yako mwenyewe, umenunua vitu, umefanya nini sokoni, umekwenda, umegharimika kwenda, lakini bado kimeiva, umeungua na unakiombea tena kukila. Uwe na tabia ile ile. Amina, amina. Ombea vitu vyako, mpe mtu.
Asante basi.
Ndio. Kama kuna swali la mwisho tumalizie, muda wetu umeisha. Ninaomba sana, swali ni muhimu kwa sababu tunakujenga uweze kwenda kuhubiri kwa ndugu, kwa shangazi, kwa mjomba huko. Naomba kama una swali la mwisho. Sidaiwi, eh? Sidaiwi. Tumpigie Yesu makofi. Tutaimba wimbo mmoja ule wa zawadi gani nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. Tutaimba kwa dakika 2, halafu nitakuaga kwenda nyumbani. Ninaomba kabla ya hayo nitoe tangazo. Siku ya Jumapili, ninaomba kama una ndugu, kama una rafiki ambaye anaumwa, mkaribishe kanisani tumsaidie. Itakuwa ni siku ya uponyaji, siku ya Jumapili. Na pia ninaomba nitatoa unabii Mungu atakavyonielekeza sawa na mapenzi yake. Nitasema, nitatoa unabii, lakini nitakuacha wewe mwenyeji. Nitaomba wale wageni waliofika nitoe unabii kwao. Karibuni waimbaji, tuimbe huo wimbo tukiwa tumekaa tuweze kuaga watu. Karibuni. Tuimbe wote kwa pamoja. Nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako ila roho yangu tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tutoe zawadi kwa Yesu Kristo. Ongeza tena zawadi kwa Yesu Kristo Nazareti. Huyo dada kuna malaika wamepita mbele za uso wake, amewaona, kwa hiyo anahudumiwa. Anahudumiwa, malaika wamepita mbele za uso wake. Naomba tu umwache tu ahudumiwe. Kuna dada mwingine, ninaomba Mungu akusaidie. Shida ni kwamba Mwache tu naomba tukaa naye hapo hapo ahudumiwe ili awe huru. Neema ya Bwana imfunike. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba neema ya Bwana hiyo inatembea tu kanisani, inakufungua, unakuwa uko huru. Ukiingia getini tu, nimemsihi Mungu, tumemwomba muwe mnapokea kwa staili hiyo. Amena, amena. Kuna mama mwingine unapokea, ni mama ambaye una watoto zaidi ya watatu. Pokea, Roho Mtakatifu yuko kwako. Naomba upokee kwa sauti ya kwanza, pokea kwa sauti ya pili. Pokea, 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 pokea. Naomba Mungu tu akusaidie, tupokee. Naomba kila mmoja Mungu akusaidie sawa na haja ya moyo wako. Naomba neema ya Bwana iwafunike. Roho Mtakatifu huwezi kumzuilia anapotua, acha afanye kazi yake tu. Atafungua milango, utafika nyumbani salama. Usiwaze kwa namna ya kufika nyumbani, yeye anajua. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Ninaomba neema ya Bwana itufunike. Wewe uliyekuja na huzuni, una huzuni, kuna mama una huzuni, Mungu anasema uwe na amani kabisa, kwa sababu huzuni yako ameisikia. Wewe uliye na huzuni, naongea na mama una huzuni, naongea na mama una huzuni, Mungu anagusa moyo wako, anakuweka huru, ile huzuni inaondoka. Huzuni ondoka, huzuni ondoka, huzuni mwachie huyu mama, huzuni achia kazi ya mikono yake, huzuni achia, ondoka we huzuni, ondoka we ni roho, umemtii uko kwake, hauna mamlaka, umemzuia, umemfunika, wewe ni huzuni, rudi ulikotoka. Mama huyu apate kibali, awe huru. Leo pokea neema, leo pokea baraka, leo pokea uzima. Nilikuwa naomba dakika 3 nitumie huyu pepo aliyekaa aondoke. Naongea na pepo, naongea na mzimu. Umeisikia sauti hii? Ninaongea na pepo, ninaongea na mzimu. Ninaomba watendakazi tuwe makini kidogo. Nafyatua jambo mara moja, kwa dakika moja tunaomba. Ninasema mtu, wewe uliyekaa kwenye kiti hicho wakati ni pepo, dhihirika. Unaisikia sauti hii, uliye na sura ya joka, dhihirika. Wewe pepo, wewe unayezuia, unazuia kazi za huyu dada, unazuia biashara ya huyu dada na kudhihirisha wewe ni pepo tu, wewe ni pepo. Kimbia, nenda, mwachie huyo dada, mwachie, nasema mwachie, nasema nenda, rudi ulikotoka, maana una sura ya joka. Naongea na majoka, naongea na majoka kwa namna ya rohoni, naongea na majoka, naongea na majoka, naongea na majoka, na kuponda wewe joka, na kuponda wewe joka. Mtapike huyo dada, mtapike. Wewe ni joka tu, wewe ni joka tu, hauna mamlaka kwa damu ya Yesu. Yakapa, yakapa, huyu babu, naongea na majoka, na kuona wewe joka uko ndani ya dada, unazuia biashara, unataka nifungwe duka. Wewe, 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 naongea mkono wangu wa kulia, dhihirika, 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 na kupiga, na kupiga, na kupiga. Ninaongea mkono wangu wa kulia na kudhihirisha uliye kwa dada huyo, uliye kwa dada huyo, mkono wangu wa kulia, dhihirika na kukamata. Huwezi kukaa, huwezi kujificha, wewe ni joka, na kukamata. Naongea mkono wangu wa kulia na kukamata kwa sauti ya pili, sauti ya mwisho ya tatu, na kukamata kwa mkono wangu. Unapigwa, unapigwa kwenye utosi, unapigwa, unapigwa kwenye kifua, hautajificha, hautajificha. Mimi nakukamata. Naongea na mtu, naongea na mtu uliye kwa dada huyo, uliye kwa dada, maana una sura ya mzimu, anaota yuko nyumbani kwao huyo, anaota yuko nyumbani, anaota yuko nyumbani, anaota yuko nyumbani, maana wewe ni joka, hutaki afanye kazi, unamrudisha nyumbani. Kila anapoingia kwenye biashara inaharibika, biashara inaharibika, biashara inaharibika, biashara inaharibika. Wewe ni joka, umeuvaa mwili na kudhihirisha. Huyo mliomsimamia ndo naye msema huyo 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 huyo. Naomba tuwe makini kidogo, acha afunguliwe. Ni mbaya sana mtu akiingia na kurudi na vitu vyake. Acha afunguliwe huyo huyo, ndo naye msema. Naomba huyo aliye akaa muda mrefu niletee.
Huyo acha afunguliwe, anafunguliwa huyo dada. Niletee huyu, niletee huyu. Jina lake anaitwa nani huyu dada jamani? Anaitwa nani huyu? Kwa sauti ya kwanza, Grace njoo. Naomba tuite wote Grace na akili zako. Grace njoo na uso wako. Grace njoo na tumbo lako njoo. Unaitwa na Bwana njoo. Grace njoo. Grace njoo. Grace njoo. Kwa damu Yesu njoo. Unaitwa na Bwana njoo. Grace njoo. Grace njoo. Na akili zako njoo. Toka kuzimu. Toka kwenye nyumba ya ukoo. Toka kwenye laana ya ukoo. Kwa sauti ya mwisho Grace njoo. Unyamaze kimya uliyetumwa, mwache. Nilikuwa naomba huyo muinue aje mbele hapa. Naomba tuwe makini naye kidogo, maana za Evanda zimo. Msogeze tu hapa. Ninaomba mmwachie kabisa, mweke chini na waruhusu muondoke, hakuna shida, mfunge tu, mfunge. Haya, mwache. Ninaagiza mimi, umeisikia sauti hii, sauti hii, sauti unaisikia, inapenya kwako, inapenya kwenye ufahamu, inapenya kwenye mikono yako, inapenya kwenye miguu yako. Ninajua umetumwa kuharibu, lakini Yesu anasema umechelewa. Umetoka kijijini ili kumfunika. Umechelewa. Hujachelewa eh? Umechelewa, ondoka. Umeonekana, ondoka, ondoka. Twende, twende, kimbia, yakaba, yakaba, kimbia, kimbia, nenda, kimbia kuzimu, nenda, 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 nenda. Mwache, usirudi kwake tena. Nyamaza, huna mamlaka. Pokea uzima, uwe mzima. Amen. Naomba simama nikuage, Mungu akusaidie. Mwache tu, atatembea mwenyewe, wala usimshike, hakuna kitu hapo. Nilikuwa naomba nikuage, inamisha uso wako. Baba, ninakushukuru maana ni wewe utendaye. Asante kwa ajili ya siku njema Baba ulioiandaa kwenye maisha yetu, na wakabidhi watoto wako kwenye mikono yako. Umetuahidi Baba ya kwamba kila mmoja utamtangulia, utaliondoa lile jiwe lililowekwa na mwovu. Baba, naomba atakapofika barabarani kwenye kituo apate usafiri, na watanguliza malaika kutengeneza njia kwa namna ya rohoni, na kila mmoja ninakubariki, ninakutakasa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda na amani ya Bwana kwa jina la Yesu, amen.